Yes, habari za hivi punde tunaambiwa kwamba jeshi la ulinzi la Israeli la IDF limesema kwamba kiongozi wa Hezbollah Hassani ameuawa. Katika taarifa ambayo imeshirikishwa katika akaunti ya mtandao wa X wa IDF imesema kwamba Hassani anakwambia hataweza tena kutishia ulimwengu. Kauli hiyo inafuatia mfululizo wa mashambulizi ya usiku kucha huko Beiruti ambayo Israeli imesema kwamba yalikuwa yakimlenga kiongozi huyo Hassani na makamanda wengine wa Hezbollah. Katika taarifa hiyo, Israeli imesema kwamba wanachama wengine waandamizi wa kundi ambalo linaungwa mkono na Irani waliuawa pamoja na Hassani, ikiwa ni pamoja na kamanda katika eneo la kusini mwa Hezbollah. Pia wanakuambia IDF imesema kwamba ndege za kivita zilifanya shambulizi ambalo lililengwa katika makao makuu ya kati ya Hezbollah ambayo inasema kwamba yapo chini ya ardhi ya jengo la makazi katika eneo la Dahri huko Beiruti. Imeongeza kusema kwamba shambulio hilo limefanyika wakati makamanda waandamizi wa kundi hilo walikuwa wakiendeleza shughuli zao katika kitongoji cha Dehle kusini mwa Beiruti, ngome ya kundi hilo lenye silaha. Lakini hadi hivi sasa anakuambia hatujapata maoni yoyote kutoka kwa Hezbollah. Mkuu wa wafanyakazi wa IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi ametuma ujumbe wa video. Amesema kwamba ujumbe uko wazi sana, yeyote ambaye anatishia raia wa Israeli tunajua jinsi ya kuwapata kaskazini, kusini au mbali zaidi. Kiongozi huyo anasema katika klipu hiyo ambayo imewekwa kwenye majukwaa ya kijamii ya IDF muda mfupi tu baada ya kutoa taarifa ikisema kwamba kiongozi wa Hezbollah Hassani ameuawa. Katika video hiyo ambayo imehaririwa ya sekunde 52 ya kile ambacho kinaonekana kuwa ni mkutano wa kutoa taarifa ya kile ambacho kinaendelea pamoja na maafisa wengine wa jeshi, Luteni Jenerali huyo amesema kwamba mwishowe, baada ya maandalizi mengi, jeshi la Israeli anasema limeanzisha mpango wao nchini Lebanoni wa kumlenga kiongozi huyo wa makao makuu ya Hezbollah katika shambulizi hilo. Ilikuwa ni wakati sahihi, sisi tulifanya kwa njia sahihi mno. Huu sio mwisho wa uwezo wetu, tunapaswa kuwa wazi sana, tuna uwezo zaidi kwenda mbele kabisa, alisema kamanda huyo.